Kwa hivyo tupate taarifa zaidi.
Naam. Viongozi wa upinzani sasa wamemjibu naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu madai kwamba walitaka nusu ya serikali ili kusitisha maandamano yao dhidi ya serikali. Wakizungumza kwenye chajio cha iftar ambacho waliandaa na kualika Waislamu kutoka sehemu mbalimbali nchini.
Viongozi hao wamesema kuwa hawana hamu ya nusu ya serikali walioifananisha na nusu mkate, bali mkate wote mzima, kwani ndio walishinda kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
Mwanahabari wetu David Muthoka alihudhuria ibada hiyo ya iftar na hii hapa taarifa yake.
Kuja kupata futari.
Zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kufikia kikomo, viongozi wa upinzani Jumanne usiku waliandaa ibada ya iftar katika hoteli moja jijini Nairobi kuwapa fursa Waislamu kufungua saumu zao. Aidha, ibada hiyo iliyohudhuriwa na Waislamu kutoka sehemu mbalimbali nchini, viongozi wao wa kidini pamoja na wanasiasa wa Kiislamu wanaoegemea upande wa Azimio, iliwapa viongozi wa upinzani fursa ya kujibu baadhi ya madai yaliyotolewa na wenzao walio serikalini hivi karibuni dhidi ya upinzani. Mojawapo ya madai ikiwa kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua kuwa upande wa upinzani uliitisha nusu ya serikali almaarufu nusu mkate ili kusitisha maandamano yao dhidi ya serikali. Viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga walikanusha vikali madai hayo, wakisisitiza walikuwa na hamu tu ya mkate wote waliosema unafaa kuwa wao wala sio wa serikali ya Kenya Kwanza.
Mambo yote ifunguliwe, sava na rekodi zote, tujue hii mkate ni ya nani. Wawache kutuambia tunataka nusu mkate, hatutaki. Tunataka kujua mkate ni ya nani, mwenyewe aikule. Kama ni yao tutawapiga salute waendelee.
Kulingana na viongozi hao, serikali ya Rais William Ruto imedinda vikali kufungua sava za tume ya uchaguzi IEBC kuthibitisha kuwa wao ndio walioshinda uchaguzi, wakitaja hatua hiyo kama njama ya kufunikia ukweli.
Hata ukiwaangalia nyuso zao wakisema sava haiwezi funguliwa, tunaelewa mkate itakuwa sio mwingine, ni ya baba. Tunataka ukweli, sio haramu.
Nyungu ifunguliwe, haki idhihirike, usawa uonekane na Wakenya roho zao zipone. Yule aliyekuwa mshindi ajulikane. Wengine wanasema how will it happen? Everything is possible.
That there's this animal you're seeing in front here. We don't know whether it is male or it is female. Toa the server. Toa server.
Wakishikilia kuwa hawatoacha wimbo wa sava zifunguliwe, viongozi hao walisema kuwa watazidi pia kuitaka serikali kutimiza kabla ya kukamilika kwa Ramadhan matakwa mengine waliotoa ikiwemo kushushwa kwa gharama ya maisha, kuachiliwa kwa fedha za kaunti pamoja na kushirikishwa kwa viongozi wa kidini na watu wengine kwenye mazungumzo ya maridhiano.
Wenzetu walio mamlakani walisema eti siku ile wataweka Biblia chini, bei ya unga itafanya nini? Itashuka. Sukari, stima, kila kitu na mafuta itafanya nini? Itashuka. Siku 100 haikushuka, siku 200 haikushuka, miezi 7 sasa haijashuka. Tumeelezwa eti wiki ijayo itashuka.
Inasubiriwa kuona ni vipi serikali itashughulikia matakwa ya upinzani na endapo upande wa upinzani utaanzisha upya maandamano ikiwa hautaridhishwa na hatua zitakazopigwa na serikali. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, jopo la kutatua migogoro